Watoto wetu wana nafasi ya kuelimishwa na kuambiwa vitu mbalimbali ambavyo wao vinaweza vikawasaidia katika maisha yao. Ni kweli wazazi tunawachukua watoto wetu, tunawapeleka shule, tunawapeleka kwenye vitu mbalimbali, lakini kuna wadau mbalimbali ambao wanashirikiana na wazazi, wanashirikiana na walimu katika kuhakikisha kwamba mtoto anapata kitu cha ziada. Shirika la Roots and Shoots wao ni watu wa mazingira, na hapa wameweza kuwaelewesha watoto ni kwa vipi wanaweza kutumia maliasili tulizonazo katika kujifunza, lakini vile vile wakizijua maliasili tulizonazo wanaweza kufanya ikawa ni ajira pia kwao. Siku ya chimpanzee duniani. Hii ni siku ambayo iliandaliwa na shirika hili la Roots and Shoots, na hapa wamekusanya wanafunzi kutoka shule karibu 50 ili waweze kuja kujifunza zaidi kuhusiana na mnyama huyu sokwe. Inasadikika kwamba sokwe ana uhusiano wa vinasaba kwa 99% na binadamu. Hivyo 1% tu ndio ambayo inatufanya sisi binadamu kuwa tofauti na sokwe. Ni kitu ambacho kila mtoto anatakiwa kujifunza kwa sababu anakuwa ni sehemu au ni balozi wa kutangaza maliasili tulizonazo. Hapa nchini kwetu tunazo maliasili tofauti tofauti. Hivyo basi siku hii iliwajumuisha watoto wengi. Hebu fuatilia. Mwalimu Ngwalu Mipawa, yeye ni mratibu wa Roots and Shoots Dar es Salaam, ameongea ni kwa namna gani walifanikiwa kuwaunganisha wanafunzi katika shule 50 tofauti za Dar es Salaam katika kuhakikisha kwamba wanashiriki kwenye siku hii ya chimpanzee.
Ni mratibu wa Roots and Shoots mkoa wa Dar es Salaam. Yaani tuliweza kujiorganize vizuri na tukaweza kupitia shule zetu 50 katika wilaya 5 ambazo ndio tulikuwa tunahamasisha elimu ya sokwe mtu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwamba walimu wameonyesha ushirikiano, walimu wakuu, walimu walezi wa shule wameonyesha ushirikiano kwa kutupa wanafunzi na tumeweza kutoa hiyo elimu kwa ufasaha, na tunashukuru kwamba wanafunzi wameweza kukubali na wamependa. Kwa hiyo ninaiomba hata serikali pia tuweze wao wanaweza kuendelea kutupa nafasi ya kuingia mashuleni na hii elimu iweze kutolewa kwenye, yani ipewe kipindi maalum, yani iingizwe katika syllabus ili watoto waweze kumuelewa sokwe ni nini na sokwe ana haki gani.
Licha ya elimu hii ya mazingira na maliasili tulizonazo, katika siku hii tumeweza kuona wanafunzi wakionyesha ubunifu wa kutengeneza vitu mbalimbali kwa kutumia vitu vya asili. Wameweza kutengeneza vitu kama vibracelet vya mikononi, lakini vile vile wameweza kutengeneza vitu kama hereni, wao wanafunzi wenyewe wa shule za sekondari na shule za msingi. Hebu ona ni kwa namna gani ambavyo wadau wanawawezesha watoto wetu kukua katika hali ambayo itawafanya waweze kutumia mali asili tulizonazo katika kuhakikisha kwamba wanajiongezea kipato chao. Vile vile wanafunzi walishiriki katika mashindano mbalimbali licha ya elimu walioipata, lakini wameshiriki katika mashindano ya kuchora na kuandika insha. Wanafunzi kutoka katika shule zote 50 walishiriki, lakini washindi walikuwa ni wachache. Hebu fuatilia ni kwa vipi wanafunzi wale waliweza kupewa vikombe, waliweza kupewa medani, lakini vile vile kupewa zawadi kwa ajili tu ya kushiriki. Huu ndio mchango wa wadau katika kuhakikisha kwamba watoto wanakuzwa vizuri kitaaluma, kimaadili, lakini vile vile wanaongezewa ubunifu.
Sisi Raising a Friendship, kwa kuthamini ndoto za mtoto, tuliweza kuwatafuta wale washindi wachache ambao walipata zawadi, na haya hapa ndio mahojiano yetu.
Diana Richard.
Diana Richard. Diana Richard, wewe ni mtoto wa kike na leo umeshinda kama mwandishi mzuri wa insha, si ndio? Ni nini nafasi, yani unajisikiaje wewe kama binti?
Namshukuru Mungu.
Unamshukuru Mungu. Umeandika kitu gani? Umeandika kuhusu nini?
Zile common behavior ambazo chimpanzee anazo na sisi binadamu tunazo.
Mlifundishwa kwenye somo gani?
History.
Kwenye history. Kwa hiyo ulitumia ile knowledge uliyopata kwenye history ukaandika insha nzuri ukawa mshindi.
Ndio.
Na kuna watoto wa kike wengi wanaogopa kuingia kwenye mashindano kama haya. Wewe nani alikuhamasisha kuingia kwenye mashindano?
Sisi no, Roots and Shoots walikuja shuleni wakatupa nafasi watu 10.
Roots and Shoots.
Wani walisema lakini walijitokeza 10. Na idadi kubwa ilijitokeza kusema kweli ni wasichana. Lakini kwa neema ya Mungu tulishinda watatu. Watatu tukaja tukashindanishwa kiwilaya, namshukuru Mungu nimeshinda.
Ndio umeshinda. Na unamwambia nini leo mtoto wa kike ambaye akiona fursa anaogopa kuziendea na fursa zipo?
Namshauri asiogope, aje, manake yani huwezi jua akija hapa ndo itakuwa labda ndo njia yake ya mafanikio. Kwa hiyo namshauri asiogope.
Kwa ushindi huu unahisi unaenda kwenye ndoto zako, unataka kuwa nani ukimaliza shule?
Dokta wa wanawake.
Unataka kuwa daktari wa wanawake.
Kwa jina naitwa Yusuf Ibrahim Ali, nimetokea shule ya msingi Uzuri,
Umeshinda kwenye uchoraji au uandishi wa insha?
kwenye uchoraji.
Kwenye uchoraji. Ni nini kilikufanya useme sasa mimi ni mchoraji na ninaweza kuchora?
Nilijiamini nikasema, manake nilikuwa nafanya kila siku majaribio ya kuchora. Wenzangu wananiambia we nenda tu utaweza, na kweli nimeweza.
Nafasi ya mzazi kukusaidia wewe uwe mchoraji mzuri ni ipi? Mzazi wako aliye kukusaidia uweze kuwa mchoraji mzuri?
Dada yangu naye pia alinielekeza jinsi ya kuchora vitu, nikakariri pia nikamwambia asante.
Na walimu je, walichukua nafasi gani kwa kufanya uwe mchoraji mzuri?
Mimi nilikuwa sipendi kujionyesha kama najua kuchora, lakini wenzangu walikuwa wanajionyesha tu. Wenzangu akiniambia toka leo ukananili, nikamwambia a.
Haya, hongera sana. Unajisikiaje kushinda leo?
Najisikia furaha, amani katika moyo wangu.
Utamwambia nini? Unamwambia nini sasa hivi mtoto mwenzako?
Namwambia aendelee tu kujitahidi, na yeye anaweza akafika mahali kama nilipofikia mimi.
Malengo yako ya baadaye ni yapi? Unataka kuwa nani baadaye?
Baadaye mimi nataka niwe mwanasayansi.
Walimu ni kiungo muhimu sana katika kuhakikisha kwamba ndoto za mtoto zinatimia. Huyo hapa ni mwalimu ambaye yeye kutoka katika shule yake ameweza kutoa washindi wawili, mshindi namba 1 na mshindi namba 4. Anatuambia ni kwa namna gani walimu walishiriki, lakini vile vile ushirikiano wao walimu na wazazi wa wanafunzi ili kuhakikisha kwamba ndoto za mtoto zinatimia.
Naitwa Mwalimu Margaret Lawa toka shule ya msingi Uzuri, kata ya Manzese.
Umetoka shule ya msingi Uzuri kata ya Manzese na leo mmetoa mtoto namba 1 kwenye uchoraji.
Yeah.
Nafasi yenu nyinyi kama walimu imekuwa ni ipi?
Nafasi yetu sisi kama walimu, kwanza tunafurahi, alafu tumekuwa ni na sifa kwa sababu kwanza mimi sijatoa mmoja, nimetoa wa kwanza, nimetoa na wanne kwa shule yangu. Kwa I'm so proud yani.
Wewe ni mwalimu wa somo gani?
Mimi nafundisha hesabu, nafundisha masomo ya lugha na hesabu pamoja na stadi za kazi na tehama.
Lugha na Stadi za kazi. Kwa hiyo hii stadi za kazi ndio imemfanya mtoto wako kuwa mchoraji mzuri.
Yeah.
Unahisi ni ipi nafasi ya mzazi kwenye kumfanya mtoto aweze kuwa na ushindi kama huu?
Mzazi anashiriki kwa sababu anatakiwa ampe mtoto, amuendeleze huyu mtoto kwa kipaji hiki alichokuwa nacho, mbali na elimu ya darasani anayoipata.
Nyie mnashirikiana vipi na wazazi wenye watoto wa namna hii?
Tunawaita, tunaongea nao, kwa hiyo wanatupa ushirikiano. Kama hivi leo Jumamosi tunawaambia. Kwa hiyo ndio maana hata unaona mtoto yuko hapa hawezi kumkatalia kuja huku kwa sababu anajua kipaji chake. Kwa hiyo tukiongea na wazazi wanawapeleka sehemu, nao wanaendelea kuwafundisha zaidi baada ya kutoka kwetu.
Changamoto ni zipi ambazo nyinyi walimu mnakutana nazo? Kwa sababu mpaka kumkuza mtoto aje kuwa mshindi wa kwanza, umefanya kazi na wazazi, umefanya kazi na walimu wenzako, changamoto kubwa ni ipi?
Changamoto ni mashindano pale shuleni. Tunafanya mashindano kwa kila mtoto Anajiona yeye.
Anaweza.
Sasa sisi mwisho wa siku tunaachia, tunapeleka yale makaratasi sehemu nyingine. Kwa majaji wanaamua, je, nani mshindi?
Ushauri kwa walimu wenzako ni upi?
Ushauri kwa walimu ni kwamba mbali na elimu tunayoitoa darasani, vile vile tujali vipaji vya watoto wetu. Hatuendelee kuwaendeleza kwa maana hiki ni kama kipaji cha nje, kwa hiyo tushirikiane tu ili wazidi kuwa vizuri.
Kwa faida ya watoto wetu, lakini vile vile kwa faida yetu sisi wazazi na walezi, Raising Up Friendship tunataka kujua ni nini historia ya siku ya sokwe duniani.
Mimi naitwa Jafet Mwanang'ombe, ni mratibu wa taifa wa klabu hii ya Roots and Shoots. Siku hii ya leo tunaadhimisha kama siku ya sokwe duniani. Ni tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2018. Kwa mara ya kwanza duniani inaanza kusherehekewa, na tulichagua siku hii kwa sababu tarehe kama hii mwaka 1960 ndipo mtafiti nguli duniani wa masuala ya sokwe na muasisi wa klabu yetu ya Roots and Shoots alipofika kwa mara ya kwanza katika hifadhi ya taifa ya Gombe kuanza utafiti wake wa maisha ya sokwe.
Okay. Na tunaambiwa kwamba 99% ya sokwe ni binadamu au 99% binadamu ni sokwe. Ina maana gani hii kwenye sokwe?
Hii ina maana kwamba katika ufalme wa wanyama, yaani kwa kitaalamu wanasema Animalia Kingdom, kuna makundi mbalimbali ya wanyama wanaofanana kutokana na tabia na mifumo yao ya kibiolojia. Sasa tunaipima ile mifumo ya kibiolojia kwa kutumia vinasaba. Kwenye vile vinasaba ambayo kwa kitaalamu wanaita DNA. Kwa hiyo DNA ni vifuko ambavyo mle ndani mnakuwa na vimelea vinavyoitwa chromosomes. Sasa kupitia process inayoitwa genetic makeup kwenye system yote hiyo ndio inaitwa DNA. Sasa zile DNA unapokuwa umepima kwenye sampuli zile za damu, mkojo, mate na kadhalika, tayari unaweza ukabaini kwamba ni kwa asilimia gani kiumbe huyu anaweza akashabihiana au akatofautiana na kiumbe mwingine. Sisi tunaweza tukawa tumezaliwa tumbo moja, lakini ni watu wawili tofauti. Wanaweza wakapatikana mapacha, lakini ukichukua sampuli ukaenda kupima zile chromosome kwenye DNA, unaweza ukaipima tofauti na ukasema huyu anafanana lakini huyu ni tofauti. Sasa tofauti hizo zina range kwenye asilimia. Kwa hiyo sisi na sokwe ni tofauti yetu ni asilimia 1.5, ambayo sasa tunafanana kwa asilimia 98.5. Kwa hiyo ukiichukua hiyo ukaikadiria kwa makadirio ya juu unapata ni asilimia 99. Kwa hiyo ni haki na ni kweli kusema kwamba sisi na sokwe tunafanana kwa asilimia 99.
99.
Ndio.
Nimeona clubs za Roots and Shoots mnazifungua mashuleni kwa watoto wadogo.
Ndio.
Ni lengo ni nini haswa?
Lengo kubwa la kuanzisha klabu ya Roots and Shoots ni kuwajenga mabalozi, kwa sababu mazingira, wanyama hawana uwezo wa kusema wao wenyewe. Na pale mashuleni wanasoma kemia, wanasoma physics, hisabati, lakini dhana ile ya mazingira inakuwa haijawekewa mkazo zaidi. Kwa hiyo ni lazima kuwepo na extra curriculum. Na pale kwenye extra curriculum ndo wanakuwa na zile environmental club. Lakini kwenye environmental club hawapati zile additional resources. Kwa hiyo Roots and Shoots imekwenda pale kufili ile gap, kwamba inakwenda kujenga uwezo wa walimu, inakwenda kuwa inspire wale vijana waweze kutambua masuala ambayo kama isingekuwa Roots and Shoots wasingeweza kuielewa. Kwa hiyo wanaenda kupata additional skills ambazo zitawasaidia ili waweze kuwa mabalozi wazuri na watetezi sahihi wa mazingira.
Kwa sasa Tanzania imeshafika kwenye mashule mangapi?
Kwa nchi nzima sasa hivi tupo kwenye mikoa 30, mikoa yote Tanzania bara na visiwani. Tuna jumla ya klabu 1914 na ina jumla ya wanachama 486,000. Kwa hiyo tuna karibu nusu ya milioni ya wanachama. Mtandao umekuwa mkubwa.
Hizo klabu 1000 tunamaanisha shule 1000 na
maana yake shule moja tunakuwa na klabu moja. Kwa hiyo tunazo shule 1900 nchi nzima.
Lengo ni nini?
Lengo letu ni kwamba ni kujaribu kujenga kizazi cha vijana ambao wanakuwa viongozi wa kesho, ambao wataichukua mazingira iwe ni ajenda muhimu katika maisha yao ya kila siku. Tunatambua baadhi yao watakuja kuwa wanasheria, waandishi wa habari, lakini tunataka waishi ile misingi, yani values zile za mazingira. Watakapokuwa ni decision makers katika ngazi zozote, watakuwa wana consider sana masuala ya mazingira.
Mkurugenzi wa Roots and Shoots ndugu Anton, Tuliweza kuongea naye vile vile, lakini kubwa kutoka kwetu sisi kama wadau wa mtoto tulitaka kujua ni kwa nini wao wanawashirikisha watoto, lakini vile vile baada ya kuwashirikisha watoto lengo ni nini? Akishamaliza shule aende wapi, awe nani? Hivi ndivyo ambavyo tuliongea naye.
Nashukuru sana swala umuhimu ya kushirikiana na watoto ni kwa sababu watoto wanarithi dunia yetu. Sisi watu wazima tumezaa, na kwa kweli tukiangalia tumeharibu dunia yetu. Tuna momonyoko ya ardhi, tunakata msitu, tunabadilisha hali ya hewa ya dunia na vitu vingi ambao tulitegemea, hata maji safi kwenye mito imepungua. Sasa unaweza kuongea na maafisa ya serikali, na hawa ni watu wazuri, lakini baadaye ya muda hawapo na watarithi kazi zao ndio wale watoto. So ni vyema watoto wanaanza maisha wanajali mazingira, wanajali mali asili, wanajali mali asili ya Tanzania, kuitunze vizuri, watoto wao wapate, wajukuu wao wapate.
Tunawawezesha vipi wawe mabalozi wazuri kwa watu wengine, watunze mazingira na vitu kama kuwatunza sokwe ili mazingira yawe vizuri?
Aha. Nafikiri watoto wakipata elimu mzuri ya kufahamu na kujali mazingira, baadhi baadaye watapata kazi muhimu, kwa mfano kwenye government. Hata juzi tulikuwa hapa na waziri wa maliasili na utalii, na yeye alikuwa kati ya vyama wa kwanza wa Roots and Shoots Tanzania mwaka 1991 Kigoma.
Kwa mmeshatoa viongozi, Roots and Shoots mmeshatoa na viongozi.
Ndio, baadhi wanaweza kuingia kwenye uongozi. Na kitu kingine, hata wakisambaa kwenye kazi ya biashara au elimu au chochote wanafanya, bado wanatembea na Roots and Shoots ni moyoni. Kisha kuwa mwanachama ya Roots and Shoots sio chama, ni kama maisha yenyewe, kama maoni ya maisha, kujitenda vizuri maisha na kutunza mazingira.
Kama ambavyo tumeona kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa siku hii ya sokwe duniani, kuna kitu ambacho mtoto anajifunza. Ni elimu ambayo inatolewa nje ya masomo ya kawaida, lakini ina mchango mkubwa sana kwenye masomo ya mtoto na kesho ya mtoto pia. Hivyo basi, wazazi tuwahamasishe watoto wetu kuingia kwenye hizi clubs mbalimbali ambazo huwa zinafunguliwa mashuleni. Kuna kufunguliwa clubs za mazingira, kuna kufunguliwa clubs za watoto wa kike, kuna kufunguliwa clubs za vitu tofauti tofauti. Ni vizuri kila mzazi akaongea na mtoto wake kumwambia umuhimu wa hizi clubs. Zinatoa fursa mbalimbali, zinawafanya watoto waweze kushindana, zinawafanya watoto waweze kuwa wabunifu, lakini kubwa zaidi zinawafanya wajue ni nini kinaendelea duniani. Watoto walioshiriki siku hii hawatokuwa sawa na wale watoto ambao hawakushiriki kwenye siku hii. Hii ni Raising Up Friendship. Kwenye vijana na ujana leo tunaangalia ni kwa vipi kijana anaweza kutumia mtandao wa internet akiwa salama, lakini vile vile mtandao huo unamnufaisha vipi kijana. Lakini kubwa zaidi tunakwenda kuangalia ni kwa vipi wadau mbalimbali wanahakikisha kwamba vijana wanakuwa salama kwenye mtandao wa internet na wanautumia katika hali ambayo inaweza kuwa ni ajira kwao, ikawapa fursa zaidi na zaidi. Shirika la Kuza STEAM Generation ambao wao wameandaa kongamano la vijana kutoka katika taasisi mbalimbali, wengine ni wanazuoni, lakini wengine ni wafanyabiashara, wengine wapo katika asasi mbalimbali, wamekusanyika pamoja vijana zaidi ya 100 kwa muda wa wiki nzima. Kongamano hili lilifanyika katika chuo cha usafirishaji ambacho kiko Mabibo, na mambo mbalimbali yaliongelewa, vijana walikuwepo, hata sisi Raising Up Friendship tulialikwa kama wadau wa vijana. Tafadhali fuatilia.
Asante Hilda. Naitwa Madeleine Kimei, ni mkurugenzi kama ulivyosema wa Resolution Experts. Asanteni sana.
Na kuna vitu ambavyo tungependa hata vijana wetu waweze kuvifahamu.
Ndio.
Inasadikika kwamba Marekani ndo anamiliki internet na ana uwezo wa kufanya chochote akapata data yoyote. Usalama wa mtumiaji wa internet uko wapi?
Usalama upo na ni misconception kwamba Marekani ndio inamiliki internet nzima. Kama tulivyosikia kwenye darasa letu la leo asubuhi, session yetu ya asubuhi, ni kwamba internet ilianzishwa na kitu kinaitwa ICANN. ICANN ilikuwa registered US through an MOU with the US government. Now, because of all these controversies that came about the issue of the privacy and the control over the internet that the government had, That the government of the US now had. A few years ago, in 2015, ICANN iliwapa organization mandate, organization nyingine inaitwa AINA.
Kama mandate.
TZNIC ni Tanzania Network Information Center. Sasa TZNIC kwa vile imesainisha hii policy na hii policy iko in effect for .co.tz. Yeah? Policy along with the rules for .co.tz inamaanisha na sisi tuko signatories kwenye hiyo process. Hiyo process ina outline clearly kwamba mtu akiwa aggrieved au akiwa na dispute over a domain anaweza kufile complaint using the process.
Anaifaili wapi?
Anaifaili, anaweza kutumia WIPO ambayo ni World Intellectual Property Organization ambayo iko based Geneva, lakini pia kuna resolution expert ambayo iko Tanzania.
Moja ya mjadala mkubwa ambao nimeuona leo huku ndani, vijana wanasema kwa nini tutumie .tz na sio .com na sio .why. Hebu tuambie ni why to opt .tz, tushawishi, kwa sababu wewe uko pia kisheria zaidi.
Ndio.
Sheria itatubana vipi au tukiwa .tz itatusaidia nini sisi kama watumiaji wa
Ni swali zuri Hilda, kwa vile kuna sheria ilitoka mwaka uliopita nadhani 2017 ambayo ilikuwa inatuongoza Watanzania ya kwamba ukifungua kampuni Tanzania na unakuwa una website, you better opt for .co.tz. Eh? Kwa nini u opt for .tz? We need to be proud of our Tanzanian brand. So we need to work on our brand, building our brand, and .co.tz is that brand. Yeah, tuwe zaidi Kitanzania.
Kitanzania, tupende vya kwetu.
Ndio.
Tupo kwenye siku ya tatu ya mafunzo ambayo yameratibiwa na Tanzania School of Internet Governance, na hapa niko na wadau, niko na watu ambao wao ni mmoja wa wawezeshaji, lakini ni mmoja kati ya sehemu ya waandaaji wa siku hii. Vijana wengi wako hapa kufundishwa matumizi sahihi ya internet, matumizi sahihi ya mtandao. Kenyanito, ni jina lako halisi?
Ni jina langu halisi.
Ni jina lako halisi.
Yeah.
Kenyanito, unatoka kwenye shirika gani na uko hapa kama nani?
Nipo hapa kama wakili wa teknolojia, natoka katika shirika la East Africa inaitwa Article 19 na Tanzania ni nchi ambayo pia tunafanya utafiti na tuna partners na tunasaidia vijana kujihamasisha kuhusu intaneti, mtandao na media.
Na media. Umeongelea vijana. Vijana sisi ni wadau wetu wakubwa sana, na tungependa kujua usalama wa mtandao kwa kijana.
Usalama kwa kijana ni kwamba lazima ujue information ambayo una share. Usishare kila kitu. Ile kukuwa self conscious, self discipline. Yeah, usalama kama kijana, kwa mfano vijana wa jinsia ya kike ni hao ndio huwa na changamoto zaidi kuliko vijana wa jinsia ya kiume katika matumizi na usalama katika internet, sababu wao ndio target.
Okay. Jana tuliongea kitu kuhusiana na advocacy. Tunawezaje kutumia mtandao kama tool ya advocacy?
So advocacy ni kuweza ku convince mtu kufanya kitu ama ku convince mtu asifanye kitu. Kwa hivyo mtandao waweza ukatumia kama tool na kuweza kufikia watu ambao haungewafikia. Kwa mfano kama sisi unaweza ukatumia mtandao kufanya advocacy na mtu mwenye ako Arusha na uko hapa saizi. Unaongea na yeye, unamconvince afanye kitu fulani ama asifanye kitu fulani. Kwa hivyo hiyo ndio benefits za advocacy na some njia ambazo mtu anaweza katumia ni kwa mfano kama petitions kwenye mtandao, kama hata kupanga tu conference call Skype na mtu na kuweza kuwazungumzia na kueleza namna ambavyo unataka kitu ifanywe ama isifanywe.
Okay. Na usalama. Tuliongelea pale mwanzo kwamba watoto wa kike ndio wako kwenye riski, lakini tunaona watu wengi wanatumia mitandao kuchafuana. Wewe kama wakili, sheria inasemaje kwenye hilo?
Sheria inasema kwamba kuna uhuru wa kuzungumza, lakini uhuru sio uhuru kabisa. Lazima watu wajichunge Wasitumie jina ya watu wengine vibaya.
Semina hii ni nzuri sana kwa vijana kwa sababu vijana sasa hivi ndio watumiaji wakubwa wa huduma za mtandao pamoja na huduma mbalimbali zinazoendana na mitandao kama hivi social medias na kadhalika.
Kupitia forum hii tumeweza kujifunza mambo mengi, kwa sababu kwanza ndio forum ya kwanza kwa Tanzania kuweza kufanyika, na imekuwa ikifanyika nchi nyingine mbalimbali, lakini Tanzania tumekuwa tuko nyuma. Kwa hiyo Internet Governance Forum ikaweza kualika wadau mbalimbali ambao wanahusika na masuala ya kimtandao.
Lakini mwamko umekuwa mdogo sana kwa vijana kwa hapa Tanzania, wana matumizi ambayo si sahihi katika mtandao, na ukilingana yale matumizi hayaendani na sera ya serikali. Na ukiangalia kwamba hatuwezi kutumia matumizi ya mtandao bila kuangalia sera za nchi zinasemaje.
Kwa majina naitwa Jabera Matogoro, ni mhadhiri msaidizi wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Chuo Kikuu cha Dodoma ni chuo ambacho kinafanya tafiti mbalimbali na tunayo malengo makuu matatu: kufundisha, utafiti na huduma kwa jamii. Na miongoni mwa maeneo ambayo tunafanya utafiti ni eneo la namna ya kufikisha huduma ya intaneti hasa katika maeneo ya vijijini. Tunatambua jitihada ambazo serikali imefanya hasa kupitia Wizara ya Mawasiliano na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kufikisha huduma mbalimbali za internet maeneo mbalimbali hapa nchini. Na sisi Chuo Kikuu cha Dodoma tunafanya utafiti ambao unaona ni kwa namna gani tunaweza tukatumia mawimbi ya TV kufikisha huduma ya internet.
Kuna maneno ambayo mzazi haupaswi kuyaongea kwa mtoto wako, haupaswi kumwambia, kwa sababu maneno hayo yanaweza akamfanya mtoto akakosa kujiamini, yanaweza akamfanya mtoto akakosa raha, akakuchukia au akajichukia yeye mwenyewe, lakini kubwa zaidi yanaweza akamfanya akashindwa kabisa kutimiza ndoto zake. Maneno kwa mfano yanayohusu maumbile yake, mzazi kumwambia mtoto wako, kwanza wewe ni mfupi sana, wewe ni mweusi sana, wewe ni mwembamba sana, wewe ni mnene sana. Hayo ni maneno ambayo yanamfanya mtoto wako ashindwe kujiamini kabisa na yanamfanya awe ni mtu ambaye kila mtu akimwangalia na anajistukia. Hiyo inamfanyaje? Inamfanya mtoto wako ashindwe kuonyesha kile labda kipaji alichokuwa nacho, ashindwe kusimama na kujieleza, ashindwe kuwa kiongozi bora, lakini mwisho wa siku anaweza akashindwa kuwa mke au anashindwa kuwa mume, kwa sababu tu mzazi wake tokea mtoto akiwa mdogo kitu ambacho anamsemea ni maumbile yake. Lakini kitu kingine ambacho mzazi hupaswi kukisema mbele ya mtoto wako au kumwambia mtoto wako ni udhaifu wa mzazi mwenzako. Labda wewe ni mama unamwambia mtoto wako udhaifu wa baba yake, au wewe ni baba unamwambia mtoto wako udhaifu wa mama yake. Muone huyu mpumbavu kama mama yake, muone huyu mjinga kama baba yake, muone huyu sijui nini nini kama baba yake. Ni vitu ambavyo vinamvunja sana moyo mtoto. Na watoto, unajua kuna wakati wewe unaweza ukaona kama unashusha hasira, lakini kumbe na mtoto mwenyewe anakushangaa. Shukrani za dhati kwako mtazamaji wangu kwa kufuatilia kipindi chetu hiki kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Leo tumekuwa na makala mbili tofauti, lakini yenye lengo moja tu, kuhakikisha kwamba tunaweza kumkuza mtoto katika njia ambayo inaweza kumfanya akatimiza ndoto zake. Asante sana kwa Channel 10 kwa kurusha matangazo yetu haya. Jasdor Beauty Mwananyamala, asante sana kwa makeup nzuri, lakini vile vile kwa kutupa eneo zuri sana la kufanyia kipindi chetu. Siabi Production, asante kwa kutengenezea kipindi kizuri sana ambavyo umekiona kama ambavyo kimekufikia leo. Mwenge Bei Rahisi ambao wao wako Mwenge, wauzaji wa nguo, asante sana kwa kutupa mavazi mazuri ya kuweza kufanya kipindi chetu kikawa na muonekano mzuri pia. Basi mpaka wiki ijayo kwenye Raising Our Friendship, hatuna la ziada. Kwa heri.